Allahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kukutana pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, si kwa lengo jingine ila ni kwa lengo la kukumbushana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Na miongoni mwa mema ambayo twakumbushana kila siku na tutaendelea kukumbushana ni hadiqatul maut. Pengine mtu aweza akajiuliza, kwa nini ustadhi mwaka huu maudhui yote atueleza mambo ya kufa? Kwa nini? Ni kwa sababu azma yetu ni kuwa mara hii hapa kwetu Shamsul Huda tutazungumza masala ya mauti Ramadhani nzima, na ndio maana tukaita hadiqatul maut. Hadiqa ni bustani. Bustani ni mahali ambapo iko miti mbalimbali. Na swalihina tukasema tutazungumza wanafiki katika Qur'ani. Kwa hivyo ni maudhui mawili peke yake ambayo tumeyachagua kwa Ramadhani hii, lakini ni maudhui ambayo yana sehemu nyingi za kuzungumzika. Maashara almuslimin, jana katika darasa yetu tulikumbushana baadhi ya machache katika mengi ambayo yamo ndani ya vitabu. Miongoni mwa tuliokumbushana ni baada ya kumzika maiti watu kusimama kidogo kwa ajili ya kumuombea dua maiti kama yule apate tathabut. Katika tulioyazungumza jana, tumezungumza adabu za kuosha maiti na tukaeleza ni namna gani yatakikaniwa mwenye kuosha maiti awe, kwa sababu ni makosa kumuosha kisha baadaye mtu akatoka akenda akazungumza siri alizoziona kwa marehemu wakati alipokuwa yuamuosha. Katika jumla tuliyozungumza ni masala ya wafu, ni masala ya walio hai kumsahau mtu wao aliyefariki. Na lau kusingelikuwa na mambo ya kusahau, basi mimi sijui ni nani katika sisi ambaye angeliweza kuishi maisha yenye utulivu, mtu akikumbuka kuwa jamaa yangu aliondoka akaenda mbele ya haki. Waislamu ndugu zangu, katika tutakaoyazungumza leo ni mwanadamu akiingia kaburini. Hadithi za mambo atakayopambana nayo mwanadamu atakapoingia kaburini ni hadithi tofauti tofauti, ni riwaya tofauti tofauti, lakini riwaya zote ambazo tumeziona katika vitabu madhumuni yake na makusudio yake ni kuonyesha ya kuwa kule kaburini, ikiwa aliyezikwa ni mtu mwema, basi Mwenyezi Mungu humpa sahali, na ikiwa ni muovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwekea adhabu mtu kama yule. Katika riwaya zote tutazungumza riwaya moja, kisha kama kuna dharura riwaya nyingine tutaangalia baadhi ya vipande.
Katika riwaya ambazo kwamba zimekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ni kuwa mwanadamu akishakuzikwa, Mtume asema atahu malakani, watamjilia yeye malaika wawili, malaika ambao kwamba wana utisho. Mtume alayhi salatu wassalam asema malaika wale wakifika, fayasalanihi, watamuuliza man rabbuka, mola wako ni nani? Ma dinuka, dini yako ni ipi? Madha taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha ilaykum, wasemaje kuhusu huyu mtu ambaye alitumilizwa kwenu, yani Mtume Muhammad. Na maswali mengine ambayo kwamba huulizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa ni mtu mwema aliyezikwa, basi Mwenyezi Mungu humfungua ulimi wake. Yule bwana akiulizwa man rabbuka, husema rabbi Allah. Ma dinuka, husema dini yangu ni Uislamu. Akiulizwa madha taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha ilaykum, wasemaje kuhusu huyu mtu ambaye kwamba ametumilizwa kwenu? Yule bwana husema huwa Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimemwamini, nimemsadikisha, nimemfuata. Yule bwana akimaliza kujibu, wale malaika humwambia sadakta, umesema ukweli, na sisi tulikuwa twajua kwamba utayazungumza haya uliyoyazungumza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema baada ya hapo wale malaika hum yafrujuna lahu, manake humfungulia mwanya. Kwa lugha leo ya karibu humletea kama mfano wa TV sehemu ya motoni. Wakamwambia lau usingelijibu ulikuwa ukae hapa. Kisha humletea pale mahali pake pa peponi, wakamwambia kwa kuwa umejibu mahali pako ni hapa. Katika riwaya nyingine yule bwana akishakujibu, wale malaika husikia sauti ya walingania yawambia anqad sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli. Fafurushuhu min aljanna, mtandikieni kutoka peponi. Mtandikieni kutoka peponi ni kuwa yule bwana pale pale kaburini alipo yuwaona makazi yake mpaka peponi. Yuko kaburini lakini yuwaona tukifufuliwa baada ya hisabu, mimi nyumba nitakayokwenda kuishi ni ile. Mtume alayhi salatu wassalam asema sasa hapo yule maiti hujiliwa na zile harufu mzuri kutoka peponi, kila yale mambo mazuri tayari pale alipo yuanza kuyapata. Kisha Mtume katika riwaya alayhi salatu wassalam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataichukua ile amali yake mzuri, ile amal, swala zake, saumu zake, zile amal zitakuwa mfano wa mtu. Zile amal zitakuja mpaka karibu na yule maiti, zanukia uzuri, zapendeza. Yule maiti ataizuuliza zile amal, lakini zimekuja kwa sura mwanadamu. Ataziuliza, man anta, wewe nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yati bikhair, uso wako ni uso ambao waleta habari za kheri. Ile amal itamwambia ana amaluka salih, mimi ni amali yako mzuri, nimeamrishwa nije hapa nikae na wewe nikupumbaze, tuzungumzishane mimi na wewe mpaka watu watakapotolewa katika parapanda ya pili waende katika hisabu. Kwa hivyo yule bwana yuwaketi katika hali ya amani, anaye wa kumpumbaza, yuwaona makazi yake peponi, zile harufu mzuri zamfikia pale pale mahali alipo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa ammal kafiru, amma kafiri akijiliwa na wale malaika wakimuuliza man rabbuka, mola wako nani?
Kuna riwaya yule bwana husema la adri, sijui. Akisema sijui, wale malaika humwambia la daraita, mwana kutojua. Wakimuuliza kuhusu Qur'ani asema mimi sijui, wale watamwambia la talauta, mwana kutosoma. Wasemaje kuhusu huyu mtume aliyetumilizwa kwenu? Atasema nilikuwa nikiwasikia watu wakisema kuwa ni mtume tu, sio nimemwamini, nilikuwa nikisikia watu wakisema kwamba ni mtume. Hii ni riwaya. Kuna riwaya nyingine kwamba atakapoulizwa man rabbuka, mola wako nani, yule bwana husema ha. Ma dinuka, atasema ha, la adri. Wasemaje kuhusu huyu mtume? Atasema ha, la adri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomzungumza mtu mwema baada ya kuyapata majibu katika mambo ambayo mtume alisema, yule bwana lile kaburi lake hupanuliwa dhiraa 70. Sisi tukichimba kaburi, si ule mwanandani huwa yuachimbwa mwembamba kiasi cha maiti kuingia tu, lakini amebanika banika. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema yule mtu mwema lile kaburi lake hukunduliwa dhiraa 70. Katika riwaya nyingine Mtume asema hukunduliwa madda albasar. Madda albasar maana yake mwisho wa jicho linapoona lile kaburi lake hukunduliwa. Nyinyi mwaona mahali padogo, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu hupanuliwa lile kaburi madda albasar, kiasi cha macho ya yule maiti yanavyoona. Huyu muovu Mtume alayhi salamu asema baada ya kujibu haya aliyoyajibu, Mtume asema lile kaburi na udogo ulioko, Mtume asema litazidi kufinywa liwe dogo, hata takhtalifa a'dha'uhu, mpaka mbavu zake zipishane, mbavu za huku ziingie huku na mbavu za huku ziingie huku. Achilia mbali zile riwaya nyingine ambazo Mtume asema wayutraku bimatariqa min nar, atapigwa na nyundo za moto. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada ya hapo ataonyeshwa nafasi ya peponi, ataambiwa lau ungelifanya mambo mazuri hili jumba kule peponi lingelikuwa ni lako. Aliona jumba lile, hawa mahurul aini wangelikuwa ni wako. Aona mahurul aini wasichana wapita pita, aona yuajuta, kumbe na mimi kama ningelifanya mazuri ningelipata haya. Kisha ataonyeshwa nafasi yake ya motoni, ataambiwa kwa kuwa hukufanya mazuri, basi kule motoni nafasi yako ni hii. Sasa ile nafasi yake ya motoni ataona ule moto unaomngojea, mijoka inayomngojea, mange yanayomngojea na adhabu mbalimbali zinazomngojea. Ndugu zangu, kuna adhabu, kuna adhabu. Mwenyezi Mungu atukinge na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini kuna adhabu Sheikh. Adhabu ndogo mwejua ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya masahaba, inna ahwana ahli an-nari adhaban rajulun yantahilu binalaini yaghli dimaghuhu min shiddati hararatin alayhi. Mtume asema kule motoni mtu ambaye adhabu yake itakuwa ni ndogo, yani Mwenyezi Mungu amemhurumia huyu, amemsikitikia. Mtume asema mtu huyu atapewa kanda mbili, kanda mbili hizi open shoes, kama ni champali mathalan, atapewa kanda mbili avae, lakini kanda mbili za moto. Sasa liangalie hili jua na maili iliyoko, kisha ukisimama mahali ambapo hauna viatu mathalan kwenye simiti na jua limepiga vizuri, ile harara unayoisikia. Mtume alayhi salatu wassalamu asema atapewa viatu viwili vya open shoes yavae, lakini ni vya moto. Mtume asema ubongo utakuwa ukichemka vile unavyoona maji yanavyochemka jikoni. Mtume asema akivivaa ubongo wachemka kwa lile joto la zile viatu.
Sasa huyu Mtume asema ndiye ahwan, ndiye mwepesi, ni adhabu yake ndogo. Huyu ambaye adhabu yake kubwa ikoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu bwana ataonyeshwa sehemu yake ya motoni, ataona zile adhabu ambazo kwamba za mgoja ndani ya moto. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema atakuja, zitachukuliwa zile amali zake mbovu, zitakuwa kwa sura ya mtu mwenye sura mbaya, anayenukia vibaya. Zile amali zitakuja mpaka zitaketi na yeye. Huyu bwana ataziambia zile amali na hajajua kuwa ni amali zake. Ataziambia, man anta, wewe nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yati bisharri, huu uso wako ni uso ambao waleta shari, hauna dalili mzuri uso. Ukiangalia sura yake ni hiyo, harufu mbaya. Zile amali zitamwambia ana amaluka sayyi, mimi ndio amali yako mbovu. Mwenyezi Mungu amenituma nije hapa nije nikutie dhiki tu kabla ya kungoja kufufuliwa, nikutie dhiki mpaka wakati wa kufufuliwa uende katika hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu, ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusema, riwaya ni tofauti tofauti, lakini mafuhumu ya riwaya zote zaingiliana katika hili jambo moja, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza yale yatakayomkuta mu'min ndani ya kaburi lake na yale yatakayomkuta yule ambaye si mu'min ndani ya kaburi lake. Kitu kikubwa ndugu zangu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba Mwenyezi Mungu atukinge na fitnatul qabri, zile za kaburini. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ameziita fitna. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa malaika ambao twasema huja kaburini kumuuliza mwanadamu, Mtume alayhi salam katika kuwazungumza amewazungumza kwa hali ya utisho, si kwamba labda huja kwa sura za kawaida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Umar, amwambia kaifa bika ya Umar, utakuwa hali gani wewe Umar? Idha jaaka munkarun wa nakirun idha mitta, wakati utakapojiliwa na munkar na nakir siku utakapokufa. Wantalaqa bika qaumuka, watu wakaondoka wakakuacha. Waqasu thalathata adhru'in wa shibrin, watu kabla ya kukuzika wamekuchimbia kaburi dhiraa 3 na shubiri. Manake ni kaburi dogo, ni nyumba ndogo. Mtume amwambia thumma ghasaluka, watu wakuoshe, wakafanuka, wakukafini, wahannatuka, wakutie pamba, thumma ihtamaluka, kisha wakubebe katika jeneza, thumma ahalu alaika turaba, kisha wakati wa kukuzika wakumiminie mchanga. Mtume amwambia Sayyidina Umar, amwambia thumma nsarafu anka, kisha watu waondoke wakuache chini ya mchanga peke yako. Mtume amwambia Sayyidina Umar, wakati huo ataka fatana alqabri. Mtume asema watakujilia wewe wakati huo malaika wawili wa kaburi, malaika wenye fitna. Mtume akamwambia munkar wa nakir. Mtume asema aswatuhuma, sauti za hawa malaika wawili, karra'di alqasif, ni kama radi inayovunja. Twajua radi, zile sauti Mtume alayhi salatu wassalam asema ni kama radi. Wa absaruhuma kalbarqi alkhatif, macho yao namna yanavyomulika na kung'ara, amwambia Sayyidina Umar ni kama ule umeme ule ambao kwamba wapokonya macho, twauona sote wakati wa mvua nyingi. Amwambia Sayyidina Umar yajurani shuurahuma, malaika hawa wanakokota zile nyele zao.
Ma'ahuma mirzabatun min hadidin, wakati wakija kukuuliza huja na chuma. Mtume asema law ijtamaa alaiha ahlul ardi lam yuqilluha, chuma wanachokuja nacho lau binadamu wote wa ardhini watakusanyika wakiinua chuma kama hichi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hawatokiweza. Sasa katika masala haya litakuja suali kama lile ambalo kwamba tumelizungumza kwa malakul maut. Malakul maut ni mmoja, huwaje kwa jisaji moja yuwatoa roho mtu Bamburi, yuwatoa roho mtu mjini, atoa roho mtu Malindi, Nairobi, kisha uende na nchi nyingine, kwa sababu kwa wakati mmoja hafi mtu mmoja, kwa maelfu ya watu. Huwaje Israeli mmoja huyu akaweza kuzitoa roho za watu wote kwa wakati mmoja? Katika suali hili, huwaje wale malaika wa kaburini ambao ni wawili, kwa muda ule ule watu ambao kwamba wamezikwa maelfu wakaweza kuwauliza watu wote masala kwa wakati mmoja? Jawabu ni kama ile ambalo kwamba tumelizungumza katika darasa zilizopita. Jawabu la kwanza, katika baadhi ya vitabu vya tauhidi wasema kuwa Mwenyezi Mungu hawa malaika wawili, lakini kuna malaika wanaosaidia ambao malaika wale wote majina yao ni Munkarun wa Nakir. Na baadhi ya ulamai katika haya majina sisi twasema ni malaika wawili, mmoja aitwa Munkar, mmoja aitwa Nakir, twasema hivyo. Lakini ukisoma katika Hadiyatul Ikhwan asema malaika ni wawili, lakini kila mmoja aitwa Munkar Nakir. Huyu aitwa Munkar Nakir na huyu aitwa Munkar Nakir. Ni kama malaika twasema kuna malaika wa kuliani na kushotoni, mmoja aitwa, huyu aitwa Raqib, huyu aitwa Atid, ndio lugha yetu. Ukisoma katika Hadiyatul Ikhwani anavyozungumza yeye, asema malaika mawili kweli, lakini huyu aitwa Raqibun Atid na huyu naye aitwa Raqibun Atid, sio Raqibun wa Atid. Kwa hivyo ziko riwaya kwamba wako malaika ni wengi wanaoifanya kazi hii, lakini kila mmoja aitwa Munkar na Nakir. Kisha kuna kauli nyingine kama tulivyozungumza hapo nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe amewapa wale malaika kudra, uwezo, nguvu za kuweza kuwahudumia watu wote kwa wakati mmoja, biqudratin ilahiyya, kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, hii ndio hali ambayo mwanadamu atapambana nayo ndani ya kaburi, katika hali ya kuulizwa na malaika na katika hali ya kuzipata zile starehe ambazo mwanadamu ameandaliwa, ikiwa mwanadamu kama huyu amefanya mambo mazuri, na katika hali ya mwanadamu kupata matatizo ikiwa mwanadamu huyu hakujiandaa na mambo mazuri. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, alqabru imma rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin niran, au katika riwaya nyingine min hufarin nar. Mtume asema kaburi rawdatun ni bustani, min riyadhil janna, miongoni mwa mabustani ya peponi. Kaburi kuwa bustani katika mabustani ya peponi ni yule mwanadamu kule kufunguliwa mwanya akawa aona zile starehe na mazuri ya peponi. Mtume aliposema kwamba na imma ni hufratun min hufarin nar, ni shimo katika mashimo ya moto, ni kule mwanadamu kufunguliwa akawa aona ile sehemu yake ya kule motoni. Kwa mwanadamu, ndugu zangu Waislamu, ataketi katika hali hii ndani ya kaburi Ima ni starehe au ni adhabu ila qiyami saa. Lakini hapa ni muhimu tutanabahishe, mwanadamu huoza ndani ya kaburi. Tumezungumza katika darasa za nyuma, mwanadamu huoza, na kitu cha kwanza kinachompasuka mwanadamu akitoka kaburini ni tumbo. Hili tumbo hili ambalo kwamba labeba kila kitu, ndio kiungo cha kwanza kupasuka ndani ya kaburi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwili huo huo hutengezea mabuu, wakaula ule mwili mpaka mwisho ukachanganyika, ikawa ni katika mchanga. Tumeyazungumza hapa nyuma. Ikiwa mwanadamu huoza huadhibiwa vipi? Au ikiwa mwanadamu huoza mpaka ikafika mahali ukifika ukifukua kwenye kaburi, pengine utoe ni mifupa tu, kuadhibiwa mifupa, kwa stareheshwa mifupa inayostareheshwa na inayopewa adhabu ni roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ndiyo inayoadhibiwa. Roho ya mwanadamu nini? Wanazuoni wana kauli nyingi, lakini katika Jauharatu Tauhidi ya al-Imam Ibrahim al-Laqani, katika mazungumzo aliyozungumza asema roho ya mwanadamu, na hii kauli ameinasibisha kwa Imam Malik, asema roho ya mwanadamu ni kama mwanadamu, hivyo namna ulivyo wewe roho yako iko hivyo hivyo. Yani roho yako ina macho, roho yako ina pua, roho yako ina mikono, roho yako ina miguu. Kwa hivyo mwanadamu hata hii fremu ya mwili ikioza, ile roho ambayo kwamba ndiyo yeye mwenyewe mwanadamu huadhibiwa. Kwa hivyo kwa kuadhibiwa ile roho, ule uchungu ambao kwamba roho yapata ndiyo uchungu ambao mwanadamu yapata. Na starehe ni hivyo hivyo. Watu wasiooza kaburini hata baada ya miaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja ni mashahidi, watu ambao kwamba wamekufa katika jihadi hawaozi. Na riwaya ziko nyingi ambazo kwamba zimethibitisha masala haya. Na juzi katika mazungumzo tulimtaja babake Jabir ibn Abdullah al-Ansari kwamba alifukuliwa na yuko vile vile kama ambaye kwamba amezikwa jana, yeye na sanda yake. Katika watu ambao hawaozi, hata mkifukua kaburi mkenda mtaona bado ni wazima na sanda zao, ni hafadhatul Quran, mtu ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani akawa yuitumia. Watu kama wale hawaozi ndani ya makaburi. Lakini mwanadamu aliyebakia huoza, na kama ni kustareheshwa hustareheshwa roho ya mwanadamu, na kama ni kuadhibiwa huadhibiwa roho ya mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, safari inayokuja tukariri mara kwa mara kila siku, si safari ya mtu kwenda bila zawadi, ni safari ya mtu kujiandaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wajiandae kwa siku kama hii. Kwa hivyo si safari ya kwamba mtu yuaishi wala hana mipangilio yoyote, angojea kwamba nikifa basi masala yamekwisha. Hakuna masala ya kwamba mtu akifa habari zake zimekwisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, khiari tunayo leo hapa duniani. Hapa duniani tuna khiari ya kuswali, tuna khiari ya kutoa zaka, tuna khiari ya kufunga, tuna khiari ya kila kitu. Lakini siku tutakapofumba macho, khiari katika mikono yetu imeondoka. Iliyobakia kila mmoja ataingojea rehma ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo kila Muislamu ajaribu kujiandaa, pengine katika safari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtolea wepesi na atamjalia apate usahali mwanadamu kama huyu. Zamani tulipokuwa tukifundishwa Qur'ani na walimu zetu, katika mazungumzo waliokuwa akiyazungumza alikuwa akitupigia mfano, mifano ambayo kwa zama zile utaona ni mifano tulikuwa tukiibeba kiutoto. Katika ulimwengu wa leo tumeiona mpaka zikitumwa katika magrupu. Walikuwa wakituambia mwanadamu namna mauti yanavyomfuata, namna kaburi linavyomgojea, namna anavyodanganyika na uhai wa maisha, namna anavyostarehe na maisha. Walikuwa wakituambia mwanadamu ni mfano wa mtu anayefukuzwa na simba ataka kumla. Mwanadamu akakimbia.
Mpaka kitahamaki ameanguka katika shimo. Wakati wabingiria katikati ya shimo, akaona mti mwanadamu kama huyu, akaushika ule mti akaanza kubembea. Wakati wabembea, akiangalia chini akaona kipande kizi cha nyoka kishafungua mdomo, cha mgojea tu, akitua kitammeza. Mwanadamu kama huyu akiangalia ule mti ambao kwamba aubembea, upande wa huku kuliani aona mchwa weupe waula ule mti polepole, upande wa kushotoni aona mchwa weusi waula ule mti polepole. Akawa afikiria, huu mti ukikatika, nikienda kule chini nyoka yuaningojea, nikipanda juu simba yuaningojea. Ghafla mwanadamu hapa kando ya mti akaona kuna asali, akaanza kudara na kuza kuramba ile asali, dara akirambe, akasahau kuwa mti waliwa na huku mti waliwa. Akitahamaki mti umeliwa umemalizika, ametumbukia katika mdomo wa nyoka. Sasa wakituambia mwanadamu yule simba anayemfukuza ni mauti, na ndivyo mauti anavyomfukuza mwanadamu. Mauti ya kufukuza kama kivuli chako. Hebu jiangalie ukikimbia wakati kuna kivuli, namna kivuli kinavyokufuata mbio. Basi namna kivuli kinavyokufuata mbio, mauti ya kufuata mbio zaidi kuliko kivuli chako. Kwa hivyo simba walikuwa wakisema ni mauti. Mwanadamu alipoushika ule mti ni umri. Umri wamalizika na usiku na wamalizika na mchana, ambao kwamba ndio wale mchwa ambao kwamba waula mti kama ule. Ile asali ambayo mwanadamu akirama ndio starehe za dunia. Kila mmoja shekhe amesahau. Kisha mwanadamu huyu umri ukishakumaliza kukatika huangukia katika mdomo wa nyoka ambao ndio kaburi, nyoka akafunga. Wassalamu ala zaman. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni masala ya kujiandaa, si masala ya mwanadamu kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hana zawadi sampuli yoyote. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kila la kheri, atupe husnul khatima ikifika siku yetu, tusiondoke duniani insha Allah ila Mwenyezi Mungu ajalie kilima chetu cha mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.